Naam, katika ile sintofahamu ambayo imeweza kuzuka hapa nchini Tanzania katika ili sekeseke iliyokuwa inamhusu huyu mkuu wa mkoa wa zamani wa Dar es Salaam, sio mwingine bali ni Paul Makonda, baada ya kuweza kuandika mtandaoni kuwa kuna makundi matano yanamuinda ili kumuua. Hivyo jeshi la polisi limesema kama ni kweli ana hofu na anatakiwa aende kutoa taarifa ya kituo cha polisi. Kamanda wa polisi jijini Dar es Salaam, huyo ni Jumanne Muliro, amesema raia yoyote wa nchi hii ana haki ya kutoa taarifa polisi kama ni kweli ni ana jambo ambalo liko serious, basi aende akatoe ripoti kituo cha polisi. Hivyo polisi wamemtaka Paul Makonda kama yuko serious aende kutoa taarifa katika kituo cha polisi kwa juu ya wale wanaotaka kumuua. Maana aliweza kusema kuwa katika ukurasa wake wa Twitter aliweza kuandika na kusema kuwa kuna makundi matano ambayo yanamtishia amani. Kuna makundi matano ambayo yanamtishia amani. Hivyo kamanda wa polisi Dr. Jumanne Muliro amesema raia yoyote wa nchi hii ana haki ya kutoa taarifa polisi. Ana haki ya kutoa taarifa polisi, na kama ni kweli na ni jambo ambalo liko serious, basi aende akaripoti kituoni mara moja. Na tukisalia hapo hapo jijini Dar es Salaam, tunapata taarifa ya amuua mtoto wa mdogo wake kwa kipigo, alala na mwili kisha autupa Ubungo. Latifa Bakari mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Mabibo, anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wa mdogo wake aliyekuwa na umri wa miaka 2 na miezi 4. Baadaye aliachiwa kwa lengo la kumlea Aprili tarehe 5 mwaka 2022. Inadaiwa mtuhumiwa alifanya mauaji hayo kwa kumpiga mtoto huyo. Kamanda wa jeshi la polisi Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema baada ya kubaini mtoto amefariki, mtuhumiwa alilala na mwili na siku moja baadaye aliuweka kwenye ndoo na kwenda kutupa maeneo ya Riverside Ubungo. Inaripotiwa kuwa majirani walipoona mtoto haonekani wakatoa taarifa polisi. Mtuhumiwa alipohojiwa alikiri kufanya mauaji hayo na kwenda kuonyesha mwili ulipokuwa. Tanga, watu 6 wafariki na 19 wajeruhiwa katika ajali ya Costa. Watu 6 wamefariki dunia na wengine 19 wamejeruhiwa baada ya gari yenye namba za usajili T833 DMH aina ya Costa waliokuwa wakisafiri kuacha njia na kupinduka wilayani Korogwe leo tarehe 12 Aprili 2022. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amesema miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Magunga Korogwe na majeruhi wanaendelea kupata matibabu hospitalini hapo. Chanzo cha ajali hiyo kimeelezwa kuwa ni mwendo kasi aliyokuwa nao dereva huyo na kushindwa kukata kona na gari kutelekeza na kisha kupinduka. Nayo ripoti ya CAG, mashirika 14 yalipata hasara miaka miwili mfululizo. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere amesema mashirika ya kibiashara 18 yalipata hasara kwa miaka miwili mfululizo 2019, 2020, 2020 mpaka 2021. Hali hiyo ilisababishwa na hasara kwenye uwekezaji uliofanywa, ufanisi duni na udhibiti hafifu wa mapato na matumizi. Mashirika hayo ni pamoja na ATCL, kampuni ya Biotech Products na kampuni ya Mkuranzi, TTCL, kituo cha mikutano cha kimataifa Arusha EPZA na TPC, Watumishi Housing na Tigo Pesa, kampuni tanzu za TTCL na kampuni ya uchapishaji ya UDCL.
Vile vile alisema kuwa kuna mwingiliano wa viwanja vya ndege. Charles Kichere CAG, katika ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege kuna mwingiliano wa majukumu kati ya TANROADS na TAA kutokana na TANROADS kupewa mamlaka na majukumu yale yale yanayotekelezwa na TAA. Dar es Salaam. Madereva wa mtandaoni waandamana kutaka nauli zipande. Madereva toka chama cha madereva wa mtandaoni TODA waliopo jijini Dar es Salaam wameandamana kwenda makao makuu ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhi LATRA, wakiwataka mamlaka za Uber na Bolt zipandishe bei ya nauli. Madereva hao wanadai kuwa baadhi ya wamiliki wa mitandao ya usafiri wamepandisha nauli, lakini Uber na BOLT yani Bolt hawajapandisha licha ya mamlaka ya madereva hao kwa LATRA. Inadaiwa LATRA imeandika barua kwa wamiliki wa huduma hizo, lakini bado hazijajibiwa. Na katika uchumi, wakaguzi wa magari yaliyouziwa Kenya waomba tenda Tanzania. Kampuni za Auto Terminal Japan Limited na EAA Automobile Service za Kenya ni kati ya nne zilizoomba zabuni ya kukagua magari bandari ya Dar es Salaam, licha ya kuwa mwaka 2021 zilifungiwa kufanya kazi hiyo na mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma Kenya PPLA. Ripoti zinaonyesha mwaka 2021 PPLA ilipiga marufuku kampuni hizo kwa miaka mitatu kwa madai ya kughushi nyaraka wakati wa kutuma maombi ya zabuni za ukaguzi wa magari katika shirika la viwango la Kenya KBS. Aidha, tangazo la zabuni lililopo kwenye tovuti ya shirika la viwango Tanzania TBS linaonyesha hadi Aprili 4 mwaka 2022, ambayo ilikuwa siku ya mwisho kutuma maombi, ni waombaji wanne ndiyo walikuwa wamejitokeza, zikiwepo kampuni hizo. Mfumo wa Taifa wa Ununuzi wa Kielektroniki TANEPS umezitaja kampuni nyingine kuwa ni Wilma International na Quality Inspection Service kutoka Japan. Na katika michezo na burudani, UEFA leo ni kuna manguli wawili, Real Madrid versus Villarreal zaingia nusu fainali, Chelsea na Bayern zikiwa hoi. Real Madrid na Villarreal zimefanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya baada ya kuziondosha mashindanoni Chelsea na Bayern Munich katika mechi za kuamka leo Jumapili tarehe 13 mwaka 2022. Chelsea ambayo ilifungwa mabao 3-1 kati ya mchezo wa kwanza ilipambana na kuongoza kwa mabao 3-1 kati ya dakika 90. Baada ya dakika za nyongeza, mfungaji Karim Benzema alipitisha Madrid kwa mabao mazuri na matokeo yakawa 3-2, jumla ya Madrid ikipita kwa mabao 5-4. Bayern Munich imepata sare ya bao 1-1 dhidi ya Villarreal ikiwa nyumbani, hivyo kuondolewa kwa jumla ya mabao 2-1, na kwa kuwa katika mchezo wa awali Villarreal ilishinda bao 1-0.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.